Naitwa Khadija Ali Said, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Jumuiya ya Wazazi ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi katika jumuiya tatu. Jumuiya ya Wazazi ni jumuiya kongwe kuliko jumuiya zote, na kikanuni tumepewa dhamana ya kusimama na elimu, mazingira, malezi, afya na utamaduni. Na leo hii tuko katika viwanja hivi vya Karimjee tunaadhimisha kilele cha wiki ya wazazi kimkoa, kwa maana ya kwamba katika kila taasisi ina kuzaliwa kwake. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi kimezaliwa tarehe 5 mwezi wa pili. Kwa kila ikifika mwezi wa pili tunasherehekea, lakini kila jumuiya katika jumuiya za Chama cha Mapinduzi kina mwezi ambao umezaliwa. Kwa kila kufika mwezi wa 4 tunasherehekea kuzaliwa kwa jumuiya ya wazazi. Na kama nilivyosema awali, jumuiya ya wazazi ina majukumu hayo matano. Na kuanzia tarehe 29 tumeanza kilele cha wiki ya wazazi kimkoa. 29 na 30 tumeshirikiana na wakala wa misitu wa huduma za misitu Tanzania TFS, yani Tanzania Forest Service Agency, wametugaia miti 10,840. Tumeigawa na kuisimamia upandaji wake Dar es Salaam nzima katika kata zetu 102 na matawi 746. Nia na madhumuni kutengeneza Dar es Salaam ya kijani na kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tulifanya hiyo tarehe 29 na 30. Leo hii tuko katika viwanja vya Karimjee ambako tunaadhimisha jukumu lingine la kikanuni la jumuiya ya wazazi ambalo ni afya. Na jukumu hili la afya ni jumuiya ya wazazi ni jumuiya pekee ambayo inafanya siasa na kufanya huduma za jamii. Kwa hapa tulipo tunafanya huduma za jamii. Tumeshirikiana na jopo la madaktari kutoka hospitali mbalimbali. Tuna Ocean Road hapa, tuna chama cha madaktari wanawake MEWATA, tuna Amana Hospital, tuna daktari wa watoto bingwa kutoka Shree Hindu Mandal Hospital na daktari wa lishe ya watoto, lakini tuko na shirika ambao sio la kiserikali la MDH ambao wanapima virusi vya VVU pamoja na magonjwa yasiyoambukiza non-communicable disease, lakini pia tuna damu salama ambao leo hapa pia watu watatoa damu salama kuchangia katika mfuko wetu wa benki yetu ya damu salama Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia tuna waelimishaji na Sickle Cell Foundation ambao watatoa elimu ya ugonjwa wa sickle cell, selimundu kwa Kiswahili, lakini pia kupima watoto wetu waliokuwepo hapa viashiria vyao katika ugonjwa huu. Tunatoa huduma hizi bure kabisa. Tunaamini jamii yetu, sio tu wana Chama cha Mapinduzi ama jumuiya ya wazazi, lakini wananchi wa Dar es Salaam wanastahili kupata huduma hii bure. Niwashukuru partners wetu ambao wamejitokeza hapa kushirikiana na jumuiya ya wazazi ngazi ya mkoa katika kilele chetu cha wiki ya wazazi kulitekeleza hili jambo la kikanuni. Miaka yote tunapafanya vipengele vyote. Mwaka huu ndo tumefanya mazingira kwa ukubwa zaidi, lakini pia tumefanya afya kwa ukubwa zaidi. Nia na madhumuni tumeangalia afya ni jambo la muhimu sana. Hauwezi kuwa kiongozi bila kujua afya yako ukawa goigoi. Huwezi kuwa raia bila kuwa na kwa kiongozi ukajua afya ya raia wako. Kwa hiyo tumeamua kutekeleza jambo hili kwa ukamilifu kwa sababu kwanza tumepata partners, lakini pili tunahamasisha upimaji wa afya zetu kwa sababu afya ndiyo mtaji wa kila mwanadamu hapa duniani. Bila ya afya huwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa rai kwa wananchi wetu, wakipata fursa ya bure kupima afya yao wajitokeze. Sisi tuko hapa kwenye tarehe leo ya 3 na kesho tarehe 4 kwa ajili ya kutoa huduma hii. Lakini pia wale ambao wanaweza kumudu kwenda hospitali, twende tukapime afya zetu. Maradhi yamekuwa mengi sasa hivi, changamoto za afya zimekuwa mengi. Tunahitaji taifa lenye watu wenye afya, tunahitaji taifa lenye viongozi wenye afya kuongoza taifa hili na kubeba dhamana ya taifa hili katika kulitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Naitwa Najma Murtaza Giga, ni mwakilishi wa Umoja wa Wazazi Tanzania katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kuja hapa kwenda kwa Jumatatu. Wakati tukiendelea na zoezi la utoaji wa huduma, lakini tunafahamu utaratibu wa mila na desturi.
Leo hapa nipo katika kuzindua rasmi zoezi hili la upimaji wa afya kupitia Umoja wa Wazazi Tanzania Dar es Salaam.
Popote tunapoenda kutoa huduma, kuna watu wanatakiwa wapewe kipaumbele ama vipaumbele.
Mwenyekiti wetu Khadija pamoja na timu yake ndio walioanzisha hili zoezi, na kwanza kabisa nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kazi hii kubwa.
Tuna wazee hapa, lakini tuna mama wajawazito ambao kimsingi na kiutaratibu wanatakiwa wasichelewe katika kupata huduma na kwenda kupumzika.
Ikiwa ni majukumu yetu ya kanuni ya wazazi, suala la afya limo katika kazi zetu. Kwa hiyo ni jambo la furaha sana kuwa hapa leo kuona namna gani watu wanahamasika kupima afya zako kuanzia watoto hadi watu wazima.
Sasa wajumbe wangu, nyinyi wawili mtawachia jukumu kubwa la kuhakikisha wazee.
Tunajua afya ni bora kuliko kitu kingine chochote. Ukiondoa ujinga na afya tukiwa hatuna, basi itakuwa taifa halina amani kabisa. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wote, tupime afya zetu kila pale ambapo tunaona tuna fursa ya kufanya hivyo, kwa sababu kinga tunasema ni bora kuliko tiba wanasema, sio eh? Lakini pia wanasema Waswahili tunasema kwamba mficha maradhi mauti humuumbua.
Kwa hiyo msemo huo naupenda sana kwa sababu tuweze kujua afya zetu kabla haijafika athari kubwa zaidi. Lakini pia nitoe wito kwa kina mama. Wakina mama, utunzaji wa watoto ni jambo muhimu sana. Watoto wetu wanaweza kuzaliwa na athari kidogo, tusiwatelekeze wala tusiwatenge. Tuendelee kuwatibu kwa sababu Mwenyezi Mungu kila anachokujalia ndio riziki yako. Kwa hiyo wale ambao wanatoka wana hitilafu kidogo, basi tusikate tamaa, tuendelee kuwahudumia na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, kwa sababu jitihada ndio inaleta mafanikio, basi huweza akawaponesha na wakaweza kuwa kama wenzao. Lakini pia unyonyeshaji wa watoto, natoa wito kwa kina mama, hasa wadada wetu wa siku hizi, wanaona labda wakinyonyesha watoto wanaweza wakaharibikiwa maumbile yao, lakini nitoe wito kwa vijana wetu wote wa kike wanyonyeshe watoto kwa miaka 2 ili watoto wetu waweze kuwa na afya bora. Bila kufanya hivyo tutapata matatizo kwa watoto wetu. Maziwa ya mama ni bora kuliko kitu kingine chochote.
Salehe Digero, nakaa Kimara Kilungule. Nimekuja hapa kwa kucheki afya yangu kwa sababu tulitangaziwa, basi nikaona bora nije hapa nitazame afya yangu. Hospitali za nje tumeshindwa gharama. Kipimo hicho hicho nikwenda Sinza, Sinza nikamwambia Manzese 40,000, lakini kwa hospitali ya Ocean Road hapa tulipotangaziwa ni bure, kipimo ni hicho hicho. Unaona, kule nimeshindwa kupima kipimo hicho kwa sababu gharama 70,000 sina, na hawataki bima wala karatasi ya msamaha hawataki. Ndio maana nikaamua nije huku, na huku sio mara ya kwanza, mara ya tatu nakuja Ocean Road napima bure.
Kwa hiyo kuna hiyo mentality kwamba mtu anakuambia mwanaume especially, kwa sababu tunapata sana kesi za wamama wanaachiwa watoto wenye baba anakuambia mimi katika ukoo wangu vizazi na vizazi hatuna sickle cell.
Naitwa Salma Peter Panga. Nimekuja hapa kuangalia afya yangu, na baada ya kufika asubuhi, nimefika hapa saa 1 asubuhi, nimefika hapa, nimesubiri madaktari walivyofika tu tukaanza vipimo. Mpaka sasa hivi nimepima vipimo vyote kuanzia sukari na UTI, sukari, pressure nimepimwa na saratani ya matiti na ya kizazi.
Kasahau kama ugonjwa wa sickle cell ni ugonjwa wa kurithi. Kasahau kama yeye mpaka upate mtoto mwenye sickle cell lazima uwe na uwe carrier na mwenza wako awe carrier, ndo mtoto achukue S kwa baba na S kwa mama.
Niko safi kabisa hapa nilipo, niko safi kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukakuta vizazi na vizazi vya nyuma hawakuwahi kuumwa kwa sababu hakuwahi kupatikana S mwingine ambao wakazaa, ila wewe kwa bahati uliojaliwa.
Kwa kweli nashukuru, huduma ni nzuri sana kuanzia sasa hivi. Yaani watu wanaendelea kupata huduma kwa uzuri kabisa, hawana shida. Yaani nitaka kujua tu afya yangu kwamba naendeleaje, ijapo naenda kila mwezi napima, lakini nimeona mwezi miwili mitatu imepita sikupima, nije nipime.
Kwa maana nyingine kwamba ile dhana potofu kwamba sickle cell inaletwa na upande wa jinsia moja si sahihi. Inategemea tu una kinasaba gani katika mwili wako, si ndio?
Madhali madaktari wapo leo, nije niangalie afya yangu naendeleaje.
Sasa naturally binadamu akizaliwa huwa ana kinasaba gani?